Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe duniani na mbinguni. Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe. Wasimame na wazungu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe. Maserafi mbinguni wanasema ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Wewe ni Mungu we, haleluya, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe. Wainama wainuka wasema mtakatifu, mtakatifu. Wewe ni Mungu we, hiyo ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe. Katikati ya miungu wewe unatawala. Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe. Kwa wachawi hakuna anasema kama wewe, wewe, wewe.
Na mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya leo. Nashukuru Bwana. Naitwa Bishop Moses Ngoja, kanisa ni Liberty Worship Center hapa Nairobi, niko Gikomba hapa Kamukunji Ground, na watu wa Mombasa tunapatana pale Kongowea hapo karibu na Miningut. Nataka niangalie neno la Bwana leo hii kutoka kitabu ni cha Genesis chapter number 40, na nitasoma kwanza mstari wa 13. Biblia inasema, within 3 days Pharaoh will lift up your head and restore you to your office, and you shall place Pharaoh's cup in his hand as formerly when you were in battle. But remember me when it is well with you, and do me the kindness, I pray you, to make mention of me to the Pharaoh and to get me out of this house. Number 15. For I was indeed stolen out of the land of Israel, and here also I have done nothing that they should put me into the dungeon. Mtazamaji, leo nataka tuangalie neno la Bwana, na leo hii nataka niongee juu ya ndoto. Na ukiangalia neno la Mungu mchana wa leo, nataka to deal na mtu ambaye anaitwa Yusufu. Watu wanajua Yusufu alizaliwa akiwa na kipawa, akiwa na alama ya neema, akiwa mteule wake Bwana. Maana tunaona mambo ya Yusufu akiwa kwenye nyumba ya baba yake, tunaona akiwa anaota ndoto, tunaona Yusufu ya kwamba siku moja maandiko inasema aliota ndoto na akaota wakiwa uwanjani wanashuka manyasi, na maandiko yanasema nyasi za wengine zikainama, lakini ile nyasi alikuwa amesuka ikasimama. Na ukiangalia hiyo neno lake Bwana, maandiko yanasema Yusufu wakati aliota hiyo ndoto alishare na ndugu zake, akawaambia, jana niliota ndoto, niliota ndoto, kuna ndoto ambayo niliota tukiwa uwanjani tunashuka manyasi, nyasi yenu ikainama, lakini yangu ikasimama. Ninaongea na wewe ukiwa nyumbani. Aliambia ndugu zake, tulikuwa tunashuka manyasi, lakini nyasi yenu yote ilipata kuinama, lakini yangu ikasimama. Ninanena na wewe siku ya leo, hata kama nyasi ya wengine inaweza inama, hata kama biashara ya wengine inaweza inama, hata kama maisha ya wengine yanaweza inama, hata kama anga ya wengine inaweza inama, lazima yako ikasimame. Maandiko inasema aliwaambia ndugu zake, niliota ndoto Ninajua hata wewe unaotanga ndoto, kuna ndoto nyingi mnaota. Maandiko inasema Yusufu aliota ndoto akiwa anashuka manyasi na ndugu zake uwanjani, lakini Biblia inasema akawaambia, niliona ya kwamba nyasi yenu inainama, lakini yangu ikasimama. Yani ikasimama. Yani ukiangalia hiyo ndoto ni ya kwamba Yusufu maisha yake, yani kuna vile Mungu alikuwa ananena na maisha yake Yusufu. Maandiko inasema wakati ndugu zake walipomchukia sana, neno la Bwana linasema na Yusufu akaota ndoto ingine, na Yusufu akaota ndoto ingine. Ninasema ndugu yangu, my brother, my sister, mahali ulipo leo hii, unaweza kuwa ndoto ya kwanza imepiga vipingamizi, imekutana na vikwazo, imekutana na maroho fulani yamejaribu kuivunja, lakini nakwambia siku ya leo, kama Yusufu alipigwa na ndoto ya kwanza, maandiko yananiambia na akaota ndoto ingine. Ninaongea juu ya ndoto ingine, ninasema maisha yako yanawezekana yakamate ndoto ingine. Unaweza kuwa ndoto ya kwanza ilijaribu kusimwa, lakini hiyo sio mwisho. Ninasema ndoto ingine inaweza kuwa yani vision, maono ya kwanza yalipigwa na yakasimwa, lakini nasema ya kwamba unaweza ota ndoto ingine. Yusufu aliota ndoto ya kwanza, na maandiko inasema badala ya ndugu zake wafurahie ndoto ya ndugu zao, maandiko inasema wanampiga. Nisikatai, watu wengi wanapigwa na watu wa damu ya kwao, maana Yusufu hakupigwa na majirani. Yusufu ndugu zake ndio walianza kumpiga. Maandiko inasema wanamuuliza, unafikiria utatumiliki kitu kile? Watu wengi wanapigwa vita kwao ni kwa maana watu wengine, familia zingine asitaki kuona mmoja akiwa ametoboa mkono. Lakini leo hii hata kama wataki kuona yoyote kwenu ametoboa mkono, wewe ninataka nikuweke alama ya damu ya mwana kondoo na niseme hii safari lazima utatoboa. Yusufu alichukiwa kwa ajili ya ndoto, wakimuuliza ni ndoto gani hizi ambazo unaota, ni ndoto gani hizi sisi unamaanisha tutakuinamia? Yusufu akawaambia, sitaki kusema hiyo ndiyo ndoto niliyoota na ninajua ni ya Mungu. Na maandiko inasema Yusufu akaota ndoto ingine, na maandiko yanasema akaona nyota 10, yani 11, mwezi na jua, wote wamekuja mbele zake, wakainama wakamsujudia. Kesho yake, hata kama alipigwa kwa ajili ya ndoto ya kwanza, kesho yake alikuja akawaambia, niliota ndoto ingine, nimeona nyota na mwezi pamoja, nyota 11, mwezi na jua zimekuja mbele zangu zikasujudia. Maandiko inasema wakaanza kumchukia the more, wakaanza kumchukia. Ninasema na wewe siku ya leo, unaweza chukiwa kwa ajili ya ndoto, unaweza chukiwa kwa ajili ya neema, unaweza chukiwa kwa ajili ya breakthrough, lakini nakwambia chukia yoyote iwezi zuia ndoto yake Bwana isitimie. Ninasema leo hii maisha yako siku ya leo yanaweza kuwa yamepingwa, lakini leo hii nataka niachilie anointing kwako ya kwamba ndoto zile Mungu ameleta lazima zitimie katika jina la Yesu. Maandiko yananiambia Yusufu akawaambia, niliota ndoto, niliota ndoto, I had a dream, I had a dream. Nilikuwa na kuna ndoto niliyoota, neno lake Bwana. Wakaanza kumpangia, kumchimbia mashimo. Ninasema watu wengi, wengine wanaokuja wachawi, wengine hamuya wafanya chochote, lakini kwa ajili ya ndoto wanaanza kuchimba mashimo. Ninasema na wewe mwanangu ya kwamba Ukiwa nyumbani leo hii, nataka kunena kinyume na mashimo yote yanaweza kuwa yamechimbwa kwa sababu ya ndoto zako. Ukimwaga material, kuna watu wanachukua mchanga wanasema hii nyumba itakamilika. Ukijaribu kuapply kazi, kuna mtu anachukua hiyo mabarua na anaficha, kwa maana ya kwamba si kila mtu ana celebrate your dream, sio kila mtu ana celebrate your dream. Wale ambao walipiga dream yake Yusufu walikuwa wale wa ndugu zake watoka nitoke, lakini neno lake Bwana linaniambia ya kwamba wakufurahia. Ninasema ya kwamba unaweza kuwa vita vile unapitia vinatoka in your own family bloodline, kwa maana kuna roho inawaambia msikubali huyu apite hii kiwango, maana kwetu hakuna mwingine aliyekuota ndoto kama hii. Kuna watu wanapigwa, maana roho ya kwenu inakataa, roho ya kwenu ina demonstrate, inasema kwetu hakuna mtu amenunua gari. Kwa hivyo ukinunua gari unakuta ndugu zako wote yani hawakuongeleshi, wote wanasema alijivuna, wote wanasema alijitenga, wote wanasema siku hizi hataki mazoea. Sio vile hutaki mazoea, hiyo ni roho inainukanga wakati umeanza kuota ndoto. Yusufu wakati hakuwa na ndoto, hakuna mtu yoyote alikuwa na chuki na yeye, maana wote walijua ya kwamba wako the same level. Hapo ndio vita vilianza, akaanza kusema ndoto inakani, unatuambia nini wewe? Mbona wewe ni nani? Wewe ndio mdogo kuliko sisi, unafikiria utatumiliki? Kwa maana kuna ile system wanajua, maana wewe ndio mdogo, haustahili kuwa juu yao. Kuna watu wanakuopresa, maana wanaona naturally, wanaona ya kwamba yani in real sense haustahili kuwa juu yao. Lakini leo I am a prophet of the Lord. If the finger of God appoint you, yani nasema if the finger of God point you, whatever God commanded, it will happen in the name of Jesus. I say whatever God commands, it shall happen upon your lives. Yusufu alinyoshewa kidole na Mungu na akampatia ndoto. Ndugu zake wakaanza kudemonstrate against, wakaipiga, wakasema hatuwezi kubali, hatuwezi, we cannot live to see this, lazima tupange njama. Ninasema leo hii, kila njama iliyopangwa against your dream today, I come against that plan now in the mighty name of Jesus. Kwenye hiyo ofisi unaofanya kazi, njama yoyote itapangwa kwa maana umepata favor na director, I break that thing now in the name of Jesus. Wherever you are now, ninasema mahali ulipo and you are doing something, na kuna njama imepangwa. Yusufu alipangiwa njama, my brother, alipangiwa njama, my sister, na akapangiwa akipelekea ndugu zake chakula, akifikiria watafurahia kwa maana amebeba mikate. Akimwona kwa mbali wakasema, this man of dream, huyu mtu wa ndoto, huyu mtu wa ndoto tutamalizana naye leo. Nimekataa, hamuwezi malizana na mimi, because the Lord who gave me the dream is upon my life. You cannot finish me, for the Lord who gives dreams will stand with you. I am speaking to you, my brother. They cannot finish you. They can plan, but they cannot succeed. Ninasema ya kwamba wanaweza panga, sikatai, lakini kusucceed, that's another topic of another day. Yaani maandiko yanasema akajaribu, wakajaribu, wakasema, we have to pin this man down before the dream comes to pass. We have to destroy this man before the dream comes to pass. Kuna watu walio na roho kama ya ndugu wake Yusufu ambao walisema, we have to finish with this man before whatever he has said it has come to pass. But what happened? What happened? Kilitokea nini, my brother? What happened now? Kile kiliyotokea ni ya kwamba walipanga wakasema, we have to kill this boy, we have to destroy this boy before whatever he has dreamt, before it comes to pass. But my Bible says the Lord was with Joseph. The Lord was with Joseph. I am declaring today that God is with you. It doesn't matter every snare which they put on your way. The Lord will stand with you, my brother. I am coming here today that I may speak to your spirit. Unaweza kuwa unapitia maisha kama ya Yusufu, ya kuonewa hata na watu wa kwenu, ya kuonewa na brother in laws, ya kuonewa ni sister in laws, ya kuonewa na your own brothers and sisters. But today I am coming against that spirit. Maana Bible inasema ya kwamba they joined together, walishikana mikono wakasema, together we are shall be united. Yani together we stand, lakini Yusufu is not among us. Together we stand, but Yusuf must stand out. Kuna watu huenda wamesema they together they stand, but you must stand out of them. But today I am coming here to prophesy for you in the mighty name of Jesus. Whatever God has declared, it shall come to pass to your life. Ninasema ya kwamba haijalishi, yani haijalishi ile mitego iliyowekwa, haijalishi what they are saying, because the Bible says walipangia Yusufu that we shall destroy you, young man. I say we are not, we cannot be destroyed. Yani we cannot be destroyed. Hatuwezi, huwezi tuharibu, huwezi haribu yule Mungu ametia mafuta, huwezi angusha yule Mungu amebariki, huwezi laani yule amebarikiwa. Yusufu ameota ndoto ya Bwana. Hata kama mtapanga kifo, ninasema you will not die any time soon. I am declaring today that Joseph is not going to die anytime soon. Ninasema you are not going to die in the mighty name of Jesus. I don't know what they have been planning, but I am sent by the Lord. I am coming to declare that your visions, that your dreams, that are, they are going to pass in the mighty name of Jesus. Yusufu walimpangia wakasema tutamtupa kwenye shimo hili. Waliona shimo wakasema we are going to throw this man in this pit. Tutamtupa kwenye shimo, tutamtupa kwenye shimo. Walijaribu wakamtupa, sikatai, lakini wakamtoa tena, wakasema tumtoeni na tumuuse kwenye wafanyabiashara wa Ismaili. Yani wamemtupa kwenye shimo, lakini tena wakasema tumutoeni. Ninasema siku ya leo, ile sauti ilisema tumutupe, ndio itasema tumutoeni mahali waliokuweka. Ninasema the time has come la kwamba kwa gharama zao lazima wakutoe. Ninakutoa hata mimi katika jina la Yesu. Wewe eneo yako ninasema sio hapo. I am going to declare today that you are blessed of the Lord. Yusufu alipata kibali kwa baba yake. Bible inasema baba yake Yakobo alimpendelea Yusufu kuliko watoto wote, lakini wakaona vibaya. Ninasema leo hii hata mkiona vibaya, maneno ya baba lazima yasimame. Mnaweza kuwa mnaona vibaya, mkiniona kwa televisheni, mkiona wengine na magari, mkiona wengine wamejenga, huenda kuna mtu anakuonea vibaya, kwa maana anauliza huyu amepitia wapi? Lakini let me prophesy upon your life today ni ya kwamba wataona vibaya, but they cannot change your destiny. They cannot change it. They can manipulate, but they cannot change it. They can fight your destiny, but they cannot change it. They can pin down your destiny, but they cannot change it. I am speaking to somebody today ambayo amepitia vita. Umekuwa na vita vingi vimetoka in your own family, umeshindwa utakimbiaje? Because jamii yako na wale wa kwako kabisa ndio wanakupiga vita. Leo hii nataka nikuondoe kwenye hiyo vita, kama vile ambavyo Yusufu aliondoka. Maandiko yananiambia Yusufu hakuwa anajua kile kilikuwa kimepangwa against yeye, lakini Mungu alikuwa anajua na Mungu alimpigania. Unaweza kuwa hujui kile kimepangwa against your life, lakini Mungu anajua na lazima akupiganie. Leo hii ninasema na wewe ya kwamba Yusufu alizaliwa na aina Yakobo na akazaliwa na ndugu 12, yani 11, wote walikuwa torofwa, yani ofema, lakini Bible inasema wanachukia yeye because he has a dream. Ninasema leo hii, I want to establish your dream. They can fight you for the dream you have, but God gonna establish it now in the mighty name of Jesus. Naomba na mtu leo hii ambayo amepigwa kazini, amepigwa kwa biashara, amepigwa kwa familia, amepigwa shuleni, amepigwa kazini, amepigwa na wale wanakupiga, wengine ni wale wamekula kwako. Lakini leo hii ninasema nini? Yusufu walimpiga, lakini ndio walienda kumsujudia, ndio walienda kumwomba chakula. Ninataka nikuinue ya kwamba wale wanakupiga, they will come for food. I want to declare the time of war is not today. Ninasema si makaza, siku za vita si leo. Wale wanakupiga will come for food. I want to declare as a prophet, usiwachukie waliokupiga, wale wamekusukuma, achana na wao, for they are coming for food. They will come for help. Watakujia chakula. Majamaa wakati walienda Misri, wakienda kutafuta chakula, walikuta yule yule waliopiga, yule waliomwambia atakufa, yule waliomwambia ni bure, yule walimuita useless, yule walimwambia ya kwamba atakufa, yule walijaribu kumuua, yule walipiga wakamwangusha, yule walimwagia nguo yake damu ya kondoo, yani wamemwagia nguo yako damu ya kondoo, wakakundikilia you are dead. Lakini leo hii ninasema ya kwamba they will find you, watakupata mbele mbele. Ninasema pokea. Maandiko yanasema walimpata mbele, wamemalizana na yeye in the Canaan land, wanamkuta mbele akiwa yeye he is the overall. Today I am anointing people in the mighty name of Jesus. I am anointing people to be the overall. Yusuf alienda in the foreign land, but God anointed Joseph to be overall. In the name of Jesus, you need the anointing today. God to establish you. You makaziki ya bai. Unaweza kuwa unapitia vita. What you need is God to establish you. Ninasema unaweza kuwa wale wanakupiga ni wengi. We need God to establish you. Yusufu alipigwa akatupwa kama kutupwa, lakini where he fell akamea. Mahali alitupwa akamea, mahali alipelekwa akamea. Ninasema na wewe leo hii watakuweka transfer, lakini mahali utaenda utamea. Promotion iko mahali watakupeleka, neema iko mahali watakupeleka. Ninasema leo hii as a prophet of the Lord, Yusufu walimsukuma nje, lakini mahali walimpeleka wakifikiria wamemuua, yani mahali alianguka, hapo ndipo alipomea. Ninasema mutamea Nairobi, ninasema mutamea Kakamega, ninasema mutamea Busia, ninasema mutamea Meru, ninasema mutamea Kisumu, ninasema mutamea Mombasa, ninasema mahali popote ulipo leo hii, nataka niachilie anointing ya kumea where you are. You must grow where you are in Jesus name. Maandiko yananiambia walimpeleka na mahali alienda akamea, mahali amesukumwa alimea. Ninasema ya kwamba sijui mahali ulipo leo hii, as you watch me in your television, lakini nasema kama prophet ya kwamba where you are, I want to pray for you, ya kwamba umee biashara mahali umeweka inaweza mea. Yani ninasema juu ya kazi unayofanya, ninaona watu wawili wananiangalia ambao wamekuwa na vita kwenye kazi yao. Ninasema ya kwamba hivyo vita ninaenda kudeclare leo vifike mwisho, na baada ya vita utaanza kumea kama Yusufu katika jina la Yesu. Leo hii I declare, unaweza sukuma kwa chuki mahali utapelekwa, Mungu alete neema. Ninaachilia baraka za Bwana leo hii katika jina.
La Yesu. Kuna watu wananisikia, kuna watu wananiona, kuna watu ambao right now wako mahali walipo, ninaachilia roho ya kumea. Waliwekwa mahali walipo wakauke, walitumwa mahali walipo wakauke, biashara ilihamishwa wakauke, yani walifukuzwa nyumbani wakauke, bwana yake aliwatupa wakauke, umani mzee alikimbia ili kuachwa ukauke. Ninasema leo hii watoto wako wamekuabandona ili wewe ukauke. Ninasema mama amekuachia watoto ukauke, biashara yako inasukumwa na majirani ukauke, lakini wewe leo hii ninanena na wewe kama Yusufu, ya kwamba Yusufu mahali alitupwa nchi ya Misri, hapo ndipo alimea na baadaye akaanza kusaidia hata Wamisri wenyewe, yani akakuja as a foreigner, lakini mwisho wake tunaona hata wale ambao ni wenyeji wanakuja kwake wanainama. Ninakuombea leo hii nikiachilia upako wake Bwana, ninaachilia baraka, ninakunenea mbele zake Bwana, ninakuondoa roho ya vita, ninasema roho ya vita ikuondokee, ninakunenea mtazamaji, ninakuondolea hiyo roho umetupiwa ya kuonewa, yani unaonewa na watu wa kwenu, unaonewa na ndoa yako kabisa, unaonewa hata na watoto wa kusaidia. Hiyo ni roho mliotupiwa, kama ile ilitupiwa ndugu zake Yusufu, na wajui kwa nini wanachukia ndugu yake, na wajui ya kwamba akibarikiwa hata wao wanaweza pata neema, lakini kwa ajili ya shetani wakaanza kumchukia. Leo hii katika jina la Yesu, ninapofungua mtazamaji wangu mahali alipo kwenye nyumba, ninaondoa hiyo maisha yako mahali aliwekwa. Kuna watu watano ninawaona Mungu anawainua makazaya, watu saba wanaumwa sasa hivi wanaoniangalia, God anaondoa hiyo matatizo na kutoa kwenye kitanda ya uchungu. Malaika ya baba za Yusufu alikuwa mtoto mzuri, lakini chuki ikawa nyingi. Nimeondoa roho ya kuonewa na kuchukiwa kwako katika jina la Yesu. Maombi yangu siku ya leo ni mtazamaji wangu akaanza kuinuka, ukamwondolee maadui, mashimo waliochimba wakaanguke wenyewe. Ninasema vita waliopanga kinyume na yeye, wacha wakauane wenyewe, lakini wewe Yusufu, nimekuondoa kwenye mikono ya wauaji na wanyang'anyi. Ninakubariki leo hii, unaponitazama kwenye runinga yako, maisha yako yanabadilika, anga yako inarudi kwako. Nimekuondolea uchungu, nimekubariki siku ya leo. Ninasema Mungu akuinue, ninasema Mungu akubariki. Nimekuondolea matatizo yale umetumiwa na shetani. Ninasema leo hii, kama vile Yusufu alisaidiwa, akiota ndoto na maandiko ikasema ikatimia yote. Ninasema ndoto zako leo hii zikatimie zote, biashara yako ikatimie, wokovu kwenye nyumba yako ikatimie. Pokea neema yake Bwana. Ninasema ianze kutimia, ninasema hiyo biashara uliopanga itimie, ninasema hiyo maono uko nayo yatimie, ninasema hiyo huduma unaanzisha itimie, ninasema hiyo kazi ambayo unafanya una expect kufungua yako, ninakubariki itimie. Whatever you are planning right now, ninaachilia itimie. Pokea in Jesus name. My brother, Mungu akubariki. Yusufu alichukiwa, lakini chuki ilimpeleka mahali akamea. Leo hii Mungu afanye umee mahali ulipo in Jesus name. I want to challenge you today. Nikubalie nikuchallenge in this altar ya kwamba tutolee Mungu sadaka ambayo I have no doubt before the Lord ya kwamba itamea in Jesus name. Nataka tuinulie Mungu dhabihu. Chochote mwanadamu apandaye ndicho atakachovuna. Leo hii uko na ndoto, leo hii uko na maono, leo hii umepigwa vita, leo hii kuna shinda vita vingi, pesa zako unatumia kwa mandawa. Leo ndio mwisho katika jina la Yesu Kristo. Hiyo sadaka, shika sadaka utolee Mungu kwenye hiyo namba. Mimi ni kuhani yako, mimi ni nabii wako, mimi I am a prophet of the Lord. Chukua hiyo namba, inua dhabihu na useme ndoto zangu zote zitatimia kama vile nabii ametabiri. Amini hilo neno la prophet.
Chukua sadaka, nitarudia. Simu yako ndio hii ambayo unatumia kufanya biashara, unatumia kuongea nayo na makastoma, ambayo unapigiwa ukipewa promotion, tumia kuitoa sadaka nayo. Hiyo simu yako tumia uitoe nayo sadaka, na yeye Mungu ataleta your way, inaitangwa good news kupitia the same phone. Fanya hivyo, namba ndio hiyo, jitolee sadaka yako na ubarikiwe. Mpaka wiki ijayo tutaendelea na hii program na the topic hiyo, nitakuingiza another hangu hoja kuingia. Na kabla sijamaliza, hujaokoka, sema Bwana Yesu nisamehe. Siku ya leo ingia kwenye moyo wangu, uniokoe. Nimekataa shetani. Sema nimeokoka. Sema amen. Mungu akubariki. Endelea. Namba ndio hiyo, nitumie sadaka na ngojea. Baadaye nitakupigia mwenyewe nikipokea. I will write you a message. Thank you. God bless you. Wiki ijayo Mombasa tukutane kesho na Nairobi mbarikiwe. Amina.
Wewe ni Mungu, hakuna